Guys bana, guys, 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 mambo yanayofanyika sasa hivi. Kilifi mmezidi bwana. Kilifi mmezidi. Yaani uchawi umekuwa mwingi kupitiliza.
You are watching Van TV Media, your favorite channel. Naam. Karibu sana kwenye Van TV Media. Of course, this is your favorite channel ambayo inakupatia ombea udaku unayotendeka nchini na nchi za ughaibuni. Cha muhimu tu ni uweze kusubscribe kwenye channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kuweza kututizama. Guys, kuna story ambayo imeweza kunifanya ili tuweze kushare na nyinyi. Kuna story nayo inatokea maeneo ya Kilifi. Nimeangalia mahali nikaona story fulani hapa ikaweza kunisikitisha sana, ikaweza kunishangaza. Je, vijana umri mdogo wanaweza act hicho kitendo? Kuna mwanadada aliweza kushare story fulani hapa na hii story iliweza kunikwaza sana. Story yenyewe nilisikia vibaya sana. Nasemekana sasa hivi vijana wa Kilifi, na hii inatokeza maeneo ya Kilifi. Kama unajua Kilifi, kama unaishi Kilifi, kama ni mwanadada uko Kilifi, jitahadhari sana. Inasemekana vijana sasa hivi Kilifi wamekuwa tahadhari sana. Vijana Kilifi wanafanya maneno mabaya sana. In case kijana ameweza kuku approach pale, ameweza kukuseduce pale na uweze kukataa, kuna kitendo anakufanyia ambacho ni kibaya sana. Kama wana Van TV Media manze, drop your comment section kwa pale kwa comment section utueleze why is it that mtu akiweza kukukataa pale kwenye mahusiano uweze kumfanyia kile kitendo, uweze kumroga, wanasema ni urogi, uchawi, uweze kumwenda kwa uchawi pale kumfanyizia maneno ambayo hayaleti raha. Ni tu maneno tu yenye nimeweza kupitia nikasema da, mpaka niweze kushare na nyinyi tuweze kujua je, what's happening in Kilifi, na je ni nini haswa huyu kijana aliweza kufikiria na kuweza kumtendea mwenzake mwanadada kitendo kama hicho. Hebu tizama tu hii story kwa huyu mwanadada na utueleze what's happening, na tukisharudi nitakuwa tunaongelea na nitakuwa na waruhusu tu mweze kuweka pale kwa comment section that how do you feel, ni nini ambacho kinaendelea nchini, ni nini ambacho kinaendelea kwenye hili dunia pale ambapo vijana wamechukua lile jukumu la wengi tulikuwa tunalochukulia ni la wazee, wao kuweza kujitwika, wao kuweza kuhangaisha vijana wenzao.
Guys bana, guys, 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 mambo yanayofanyika sasa hivi. Kilifi mmezidi bwana. Kilifi mmezidi. Yaani uchawi umekuwa mwingi kupitiliza. At first tulikuwa tukisema ni manyanya zetu na mababu zetu, lakini sasa hivi hata vijana wadogo mmeingilia uchawi. Asalala. Ni juzi tu hapa, I won't mention names, lakini kuna best yangu, someone that I know so close to me, alitongozwa na boy fulani tu wa mtaani. Ule boy akamwambia, dem, I mean sorry, dem akamwambia mimi jamani sikutaki. Yaani mimi siwezi tu kwenda na wewe. Kiuzuri tu. Amemtongoza dem kamkataa. Hawezi kuamini. Kijana akamwambia, wewe si umenikataa mimi? Kitaoza hicho kidude chako. Wallahi tukaona kama jokes. Ule dem akachukulia tu poa, akamwambia, haina shida, mimi naona kama wewe umenichukulia vibaya, lakini mimi nimekupatia my honest opinion. Ushaona? As we speak dem and yani kidude kikaoza kweli mazee. Punani ilioza kabisa kabisa. Beyond any recognition. Tunaenda kumwangalia hospitali hajiwezi. Nyama zinachambuka kama jamani, kama jamani. Sahii msichana wa watu ameaga dunia. Yaani unyama pale ulipofikia. Tunasikia tu Nairobi watu wanawake wanachinjwa, wanakata sijui nini, lakini Kilifi yani imekuwa beyond. Kwani inagharimu nini wewe tu kukubali mwanamke akutaki jamani? Kwani lazima gani? Lazima gani kumroga mwanamke wa watu hana hata hatia? Tena akakwambia tu na upole. Jamani, huu binadamu na utu sasa hivi ni kama umeisha, si ndio? Kwa hivyo umekuwa sasa wewe ukitongozwa lazima, ukitongoza mwanamke lazima kukubali. Kilifi kwa jumla na sehemu yote ile ambayo inatumia uchawi. Mwogopeni Mungu basi hata kidogo, mwogopeni Mungu. Mbona kuna watu wanajitakia laana na kufa vibaya namna hii jamani?
Yeah. Kama jinsi umeweza kusikia kutoka kwa huyo mwanadada, hiyo story iliweza kunigusa sana. Hiyo story Niliweza kusikitika sana na nikajiuliza, how is it that vijana wameanza kujiingiza kwenye hilo tukio? How is it vijana wameweza kuamua kwenda kuwafanyia vijana wenzao kitendo kama hicho? Just drop your comment, na kama uko maeneo ya Kilifi pia unaweza kucomment pale utuelezee, je, hii story umepatana nayo? Na kama umepatana nayo story kama hii, wana Kilifi mtaifanya vipi? Kama unavyokumbuka, huu mwaka umeisha vibaya sana. Huu mwaka umekuwa na vituko vingi sana, si Kenya peke yake, kumekuwa na pia stories zimetokezea kila kona ya nchi, kila kona ya continent, kila kona ya world yani, iweka kama ni Amerika, tumetoka Amerika ikakuwa pia Afrika nzima pale, Equatorial Guinea kukakuwa na maneno pale ya kushangaza. Hapa Kenya kumekuwa na vituko vingi vya kushangaza. So ni hilo tu tendo ambalo tumeweza kusikia limetendeka pale maeneo ya Kilifi. Guys, kama hujaweza kusubscribe kwenye channel yetu at Van TV Media, hebu subscribe na mambo yatakuwa vizuri sana, na pia drop your comment utuelezee what's up, how do you feel, nini ambacho kimekukwaza na nini ambacho unaweza fikiria kenye kimeweza kuendelea kwa huyu kijana, kimemfanya huyu kijana kuweza kufanya hiki kitendo. And guys, let us meet in the next episode.